Mheshimiwa Waziri Mkuu, kufuatia agizo lako tumeweza kuweka taa 67 na tumeziweka katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu siku ile tuliweka ahadi mbele yako, nilikuwa naomba niyataje baadhi ya maeneo na idadi ya taa ikiwa ni pamoja na eneo hili la Dege. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo la stendi ya feri tumeweka taa 4. Katika eneo la Mikadi Bichi tumeweka taa 12. Katika eneo la Mwemberao tumeweka taa 11. Katika eneo la Tungi Center tumeweka taa 9. Katika eneo la Maweni tumeweka taa 8. Katika eneo la Kibada Sokoni tumeweka taa 17. Na katika eneo hili la Dege tuliweka taa 6 ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu zipo katika eneo hili na utaweza kupata kuziona ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa agizo ulilotoa.
Niliagiza mkurugenzi kutenga fedha za dharura kwa ajili ya kuweka taa za awali, na akaahidi atatenga milioni 250 ili kupeleka taa kwenye maeneo haya. Hizi sio mwisho mkurugenzi, bado uhitaji wa taa hapa ni mkubwa. Tunahitaji taa ziende huku ndani, ziende kwenye mitaa, ili Dege iwe ni senta kubwa miongoni mwa senta kwenye wilaya hii ya Kigamboni, na hakuna mwingine atakayeendeleza, ni halmashauri ya manispaa yenyewe. Baraza la madiwani niliagiza watenge milioni 250 ya kuanzia kwa mapato ya kuanzia mwezi wa 8 mpaka wa 11. Fedha itakayokusanya milioni 250 ije kwenye taa. Nilisema hilo nikiwa nafungua milango kwa baraza la madiwani kumruhusu mkurugenzi kutenga fedha za kufanya maboresho kwenye miji yetu hii. Kwa mkurugenzi na wahandisi wako wameona hapa mpaka pale taa hizo 6, hizo hazitoshi. Nataka uweke taa huku na ziende huko na maeneo mengine. Pale kituo cha mabasi, pale Mji Mwema na kila ambapo unaona hapa pana tija. Hawa wakifanya biashara, wale wanaolipa kodi watalipa kodi, wataongeza pato lenu. Ongezeni muda, lakini swala la ulinzi na usalama ni muhimu zaidi.